Asante sana kwa mara ya kwanza nimetua Radio New, Radio UN.
Redio ya Umoja wa Mataifa. Na umekuja kwa ajili ya mkutano unaoendelea wa Baraza Kuu, mkutano wa viongozi ambao wanajadili masuala mbalimbali.
Na mkutano wa 66.
Aha, hii ni mara yako ya kwanza.
The first time, mara ya kwanza nimetua New York.
Hebu tupe ile picha uliyoiona ulipoingia.
Picha ya kwanza niliona magorofa. Haijapata kutokea duniani magorofa yako New York bana. Kwingine sijaona magorofa namna hii.
Lakini Tanzania kuna magorofa pia.
Nne. Nne tano ndio tunasema ziko hivi hapa mpaka macho yanauma.
Ghorofa mpaka ya 300 na.
Sasa hivi imagine nakaa hoteli pale wanasema na vyumba 960. Hebu fikiria.
Kwa hiyo mazingira yenyewe umeona tofauti kubwa sana.
Mitaa imepangwa, kuna maua yale ambayo kwa kule nyumbani yanaota kule kijijini ambapo kuna nani hali ya hewa ile ambayo ina buguda buguda yale, isiyo kama daa pale kwenye joto na nini na nini. Safi, mitaa imepangwa usafi, alafu ukishaagiziwa kwamba unajua unaenda 55, 44, sijui mtaa gani nani, ukishapata zile namba wewe unatembea tu unasoma tu unaingia.
Huwezi kupotea.
Huna haja ya kuanza kila kuuliza uliza nini na nini.
Huwezi kulinganisha na Manzese.
Amanzese pale pia kuuliza kwanza 200 sijui, alafu kupelekwa 1000.
Haya, tukiacha mazingira yenyewe ya urembo na mji wa New York wenyewe wanauita Big Apple.
Yes.
Aha. Umekuja kwenye mkutano wa 66 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Ulipoingia kwenye jengo lile wanaliita General Assembly Hall, ulipata taswira gani?
Pale ni kitu kinasema ni kitu kimoja katika mambo mengi. Kuna biashara nyingi sana ziko ndani pale. Kwanza kama hujui unafuata nini na ukauliza vizuri unafuata nini, unaweza ukaishia unashangaa tu kule ndani, unafikia saa 12. Unaona unazunguka tu. Kwa sababu business as usual ziko nyingi sana, kuna biashara nyingi sana zinaendelea pale, kuna mikutano ya aina nyingi sana inaendelea pale. Kwa hiyo kama ratiba, wewe huna ratiba nzuri ya kitu specific unachokitaka na unafuatilia nini na story yako ni nini, utaishia kuishia kuona kila kitu ni story, afu mwisho huna story.
Wewe mwenyewe unafanya kazi kwenye vyombo vya habari, ITV Radio 1 Tanzania, moja ya television na radio kubwa tuseme binafsi au miongoni mwa radio waanzilishi binafsi Tanzania. Uandishi wa habari uliouona hapa, manake vyombo vyote vya dunia viko hapa sasa hivi, una tofauti gani na nyumbani?
Viko hapa ya. Tofauti iko kubwa sana. Kwanza teknolojia. Mbili, ile kuchangamkia kazi. Anayekuja hapa anajua anakuja kufanya nini. Hakuna mbabaishaji hapa. Mtu anakuja anategeshea mashine yake, anajua ni hapa, picha yangu nitachukulia hapa, stand up itapatikana huku, interview alishabook tayari kwamba nitaongea na fulani saa fulani dakika fulani. Hizi za kubabatiza zile za kwanza kuchomeka mic mara moja ile sijaona bado.
Hazipo.
Inakuwa ngumu kidogo kwa sababu watu wako programmed. Alafu pia mikutano, kukutana na viongozi nako ngumu, press na viongozi. Unakuta kuna ugumu. Kwa hiyo kuna njia ambayo wewe kama huna appointments na kiongozi ambaye ungetaka kufanya naye interview na nini, umepotea. Maana wao wanapita kule, wewe mwenyewe mnapitishwa huku. Ukitaka wanakulengesha tena mbele zaidi, kwa hiyo unabaki ukisha hii kitu. Kwa hiyo huku wamejipanga, wamejiandaa na wanajua wanachokitaka.
Wamejiandaa. Na kama mwandishi ambaye unafahamu masuala ya uandishi, kuja kuripoti tukio kama hili kwako ni kitu ambacho kitakaa kichwani kwa muda mrefu?
Sana tu, sana tu, sana tu, kwa sababu mimi nitakavyokuwa kule nitakuwa nasema pale UN press pale bana, kwanza accreditation, ukishatambulika kwamba ni mwandishi wa habari, no bugda, hakuna mtu anayekusumbua tena kwamba labda hii hiki wewe umetoka pita pita kusimama ni the press. Kwa hiyo kuna ile hali ya kwamba heshima kwa utu wa binadamu, pia media is respected, kwamba hakuna tatizo la kwamba mwandishi wa habari anajua ni kazi yake ni nini, na ukifuata taratibu hamna mtu anakusumbua, ila labda uvuruge taratibu, lakini ukifuata taratibu unaheshimika, unapewa mwongozo, nenda hivi, unataka nini na nini, ulikuwa na appointment hapana, ulifanya booking na nini. Kwa hiyo hii ni somo.
Na kukutana na viongozi mbalimbali wa dunia, wakuu wa mashirika mbalimbali.
Mnapishana nao tu kwenye corridor, wengine hapa wakuu wa nchi hapa, panakuwa na hali fulani ya Ile kwamba hapatishi sana, sio kama kule kwetu kwamba ukisikia kiongozi anapita hapa kuanzia saa fulani mpaka saa fulani, labda saa moja nzima mawili haonekani mtu hapa, usipite hapa.
Wanafunga barabara.
Sio tu barabara, hata uchochoro huu usitokeze huko. Lakini huku tunapishana nao viongozi hao wakuu wa nchi tunapishana nao, ila ikitokea shida bwana mwenye nchi hapa sasa, akija mwenyewe Obama hapa, ndio kidogo kunakuwa na ile mitaa wanaiwekea nani. Hata hivyo haionyeshi sana kwamba umezuiwa sana kupita, bado unapita.
Kama leo mfano Obama amekuja kuzungumzia swala la Libya kwenye baraza kuu, barabara kuu ya kutoka kwenye Umoja wa Mataifa kuja kwenye mtaa wa pili imefungwa.
Yeah.
Hili kidogo limekukumbusha nyumbani.
Nimekumbusha kidogo maana tumeambia nendeni barabara ya tatu, tukafika hapa kwamba nendeni ya nne kule ndio mchomoze muingie kule. Tukajua bwana mkubwa mwenye nchi yupo hapa.
Kwa sababu ya mambo ya usalama.
Lakini sasa hivi fresh, tumepita, tumepishana na viongozi wakuu wa nchi, tunapishana mitaani vizuri, usalama upo kabisa, hakuna ile mtu akuja, hey, simama kwanza napita ni hamna uswahili. Hao watu mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na umejifunza nini labda? Najua ni siku chache ambazo umekaa, labda bado utakuwepo, lakini kuna chochote katika siku hizi mbili tatu umejifunza?
Kikubwa muda.
Kuzingatia wakati.
Ukichelewa tu dakika moja umeliwa. Maanake hapa kila kitu kilivyopangwa ndio hivyo hivyo kinakwenda. Hakuna ile mambo ya kusema kwamba mimi nisubirini kwanza fulani hajafika. Wao muda wao waliopanga kitu fulani, shughuli ile umechelewa tayari inaenda nyingine. Na shughuli ziko chungu mzima. Kwa hiyo inategemea sasa wewe mwenyewe umejipanga vipi. Kama unataka shughuli fulani, angalau nusu saa kabla au nini uwe umefika pale. Hapo uko salama sana. Lakini saa moja hata kabla, kwa sababu ya msongamano kwamba tuko wengi. Kwa hiyo muda ni kitu nimejifunza sana hapa kuzingatia.
Kwa vyombo vya habari nyumbani, utarejea nyumbani, utawasimulia wenzio, nimefika kwenye Umoja wa Mataifa. Watu wakiwa nje wanapata picha tofauti sana na Umoja wa Mataifa. Wewe umeingia ndani ya Umoja wa Mataifa, umeuona, umeona tunavyofanya kazi zetu, umeona watu wanavyopita hapa na pale. Tofauti kidogo imebadilika katika mtazamo, au yale uliokuwa unayawaza Umoja wa Mataifa uko hivi ndivyo ulivyo?
Hapana, kuna tofauti. Kwanza kimoja hapo nimeona hapa kuna kidogo ile mambo ya kurahisisha mambo ili kila mtu ajue ni kwamba yumo. Hakuna ile mambo nilikuwa nafikiria pale utapita pitaje utaenda, lakini taratibu zilizowekwa hapa zimerahisishwa sana kuwezesha yani mambo yaende. Kwa hiyo hapa mambo yanaenda haraka haraka tu, yanaenda ili mradi tu unajua unafanya nini, unataka nini na wakati gani, na ukishajua zile ratiba. Kwa hiyo picha nilikuwa nayo kwamba ni mahali palipozuiliwa sana, pana nini, utabidi ucheke cheke. Ukishakuwa na kitambulisho wanakuelewa uko wapi, unaenda wapi, na ukifuata taratibu hapa mambo yanaenda tu.
Jambo moja ungependa kuambia Watanzania kuhusu Umoja wa Mataifa ni lipi?
Moja ni kwamba wenzetu huku wa kwenye Umoja wa Mataifa wao wanakwenda sana na ratiba. Ukisikia mkutano wa Umoja wa Mataifa, labda baraza kuu limekaa mkutano wa 66, unafikiria kwamba labda wote wamekuja kujikusanya pale, kumbe kuna mikutano zaidi ya mikutano ndani ya baraza hilo hilo, na ni baraza hilo hilo. Kwa hiyo hapa viongozi wanahudhuria mikutano 6, 7 kwenye chambers tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukaa kwenye ukumbi mkubwa ukaambulia patupu, kwa sababu yale uliokuwa unataka hayako huko, yako kwenye chemba nyingine.
Kwa hiyo lazima ujue unataka kuripoti habari gani.
Hukujua hii habari gani, na uangalie zile za maslahi ya nchi yako, kwamba kwenye nchi yako mnapigia debe mambo gani, kama ni ya afya na nini, ile mikutano ya afya iko wapi, unaambiwa huko huko huko, mkubwa wako wa nchi anaenda wapi, unajua atakuwa huko, atakuwa huko, atakuwa huko. Lakini ukishindilia kukaa kule kwenye nani ukumbi mkubwa, utashangaa unasikia mambo ya ugaidi, mambo ya Libya, mambo ya nani, mambo ya kidunia, kwa sababu hapa yanazungumzwa mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kujua kwanza wewe unataka kukava nini na maslahi ya nchi yako, kwamba story ni nini, kwa sababu story zipo tu, ziko nyingi kwa watu wako nyumbani ni nini.
Ambacho cha muhimu kwao.
Ni cha muhimu, cha muhimu ndio hicho unatumbukiza pale. Ukishapata wewe umepata story.
Asante sana Bwana Chuwa, karibu tena Umoja wa Mataifa.
Nashukuru sana Flora, nashukuru sana na nimefika hapa nimefurahi sana kwa.
Asante. Shukran.